Nielewa, tumeambia wana Yanga safari tuna
Nani hapo?
nia ya nini?
Sasa sijafahamu.
Nia ya nini? Jezi yenyewe inajieleza nia ya Yanga ni nini? Ni kuwa mabingwa wa ligi kuu, FA hapa ndani. Tuweke kuna kombe gani nyingine? Ngao ya jamii tayari. Nia ya kwanza imekamilika, sio?
Kombe la Muungano.
Tukiwekwa huko tunachukua, hatuachi.
Na usio.
Hatuachi.
Anyway, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa leo ambapo mnakutana na Wiliete Sports Club. Mlishinda kwa goli 3-0 mlipokuwa nchini Angola. Leo wanakuja hapa na ukitazama kwenye peji yao wameposti namba 4 kwamba inawezekana wakafanya comeback ya goli 4 ili wawatoe. Hili unalizungumziaje?
Nafikiri mmesoma yale maneno yale. Si ameandikwa Kifaransa? Sio?
Yeah.
Waandishi labda Kifaransa kimewachanganya. Kimewatoa knockout. Ila bahati nzuri mimi Kifaransa nakijua.
Tuambie.
Umenielewa? Wameandika pale ile maneno walioandika pale kwamba Yanga tunaomba msitufunge zaidi ya goli 4. Wao wenyewe wameshakili.
Kama msifungwe zaidi ya goli 4.
Tusiwafunge zaidi ya goli 4. Umenielewa?
Sio nyie mtolewe kwa hizo goli 4 leo.
Yaani wewe ngoja kwanza, wewe ngoja. Yaani ukisikia hadithi za Abu Nuwasi ndio hizo. Yaani Benguela aje hapa. Kwake ameshindwa kutafuta hata goli moja. Shoot off target, shoot on target yenyewe alikuwa anaitafuta. Uongo kweli? Alafu aje kirahisi dhidi ya Kouma, Pacome, Clement Mzize wa mabilioni, Azizi Andambwile mwenyewe ndo kwanza kaanza kwenye game sasa ndo anatambulishwa.
Eti.
Alafu Benguela ndo aje. Tunawaheshimu tu kwa kuwa matajiri tunaofanana. Umenielewa? Hapo tu tunapoweza kuwaheshimu. Lakini kwenye level ya kusema wanakuja kuleta ushindani yetu kupindua meza, wanapindua kwa nani?
Anyway, kikosi cha Young Africans kimekuwa ni kipana sana. Tunatazama tangu mwalimu Romain Folz ameingia kwenye kikosi hicho, amekuwa akifanya rotation ya wachezaji. Kwa upande wako leo unatamani nani aanze kutokana na umuhimu wa mchezo wa siku ya leo?
Kwa kweli mimi niseme kitu ambacho kipo wazi. Kwa kocha Romain Folz, nikisema mimi napanga kikosi hapa naweza nikawadanganya. Romain Folz atabiriki. Umenielewa? Romain Folz kama kinyonga tu au kama nguo ya mwanajeshi. Huwezi ukatambua ukanielezea yale mabaka mabaka ya kijeshi yale. Huwezi ukaelezea, sio? Kwa hiyo Romain Folz ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi naweza nikasema nianze na huyu na huyu na huyu. Unaingia pale Romain Folz kabadilika. Umenielewa? Na wewe kwa mfano nikupe mfano mdogo tu. Alivyocheza na Lion Sport, alivyocheza Mwananchi Day, alivyocheza na Simba, ndio kikosi alichokutana nacho na Wiliete tofauti.
Tofauti kabisa.
Kwa hiyo Romain Folz anamwangalia mpinzani, huyu mpinzani wa namna gani? Nipeleke mabomu ya namna gani? Huyu jamaa nimpige sehemu gani? Ndivyo alivyo. Kwa hiyo sisi Romain Folz kwa leo tunaamini sisi tumeshamwambia tu. Tuna shida na milioni 35 za mama. Si goli moja milioni 5. Kwa hiyo bwana Romain Folz wewe katutafutie milioni 35, akitafuta 40 ya kwake.
Goli 7 hizo.
Ndio maana nimekwambia sisi tuna shida na milioni 35, akitafuta 40 ya kwake.
Lakini pia mashabiki wengi wa klabu Young Africans kutokana na mchezo uliopita wamekuwa wakilalamika kutokuelewa mfumo wa kocha huu, mfumo anaotumia. Kwako wewe hili unalizungumziaje?
Huyo atakuwa shabiki wa kwanza labda ambaye hajui mpira. Na huyo sio shabiki wa Yanga. Wana Yanga wote tunajua mpira. Umenielewa? Kwanza sasa hivi tumeshaelewa Romain Folz sio muumini wa mpira pasi nyingi. Romain Folz ni muumini wa direct football. Direct football inampress mpinzani muda wote, mashambulizi ya kutosha. Ndio maana katika game alizozicheza ulizoziona Romain Folz, umenielewa? Hatupungui nafasi 10 za kutengeneza kwa mpinzani. Tunashindwa tu kuzibadilisha kwa magoli, lakini huwa tumwachi salama. Lazima sisi tubebe nini? Matokeo. Leo hii ninavyokuambia, timu pinzani kupata matokeo kwa Yanga ni shida. Labda Yanga tujifunge ndio mpinzani anaweza kupata matokeo. Kama pasipo kujifunga Yanga, mpinzani kupata matokeo kwetu ni vigumu. Leo unamwambia Romain Folz unamhukumu kwa lipi? Unamhukumu kwa kipengele kipi? Timu inapata matokeo, timu hairuhusu magoli. Unamlaumu Romain Folz kwamba hafai ni kwa vipi? Huyo ni hao ni niseme hapa sasa hivi ni kamati ya Simba ambayo imeundwa kutuingiza mkenge sisi wana Yanga. Sisi wana Yanga tumesoma Cuba, tunauelewa kabla wao hawajaelewa.
Umenielewa? Ndio maana hata mtandaoni wametengeneza account fake, wanajiita wana Yanga. Waonekane kwamba wameweka pale jezi za Yanga, wanaisema ni wana Yanga wenzetu, wanasema madhaifu ya kocha wetu. Sisi tuwaambie tu Romain Folz, kama tutafika sehemu sisi wana Yanga tunasema baba, wewe unahitaji kufundisha mpira wa dunia, ataondoka Yanga, ila sisi tunasema bado tunauhitaji na Romain Folz. Tuna shida naye baba, tuna shida, tunataka tukacheze naye kombe la dunia la vilabu.
Au sio? Yanga, Yanga.
Umenielewa? Yanga. Umenielewa? Leo hii uniambie UCHEBE Yanga kirahisi rahisi, eti Romain Folz hafai, nitakuona kichaa wewe.
Bana Uchebe, tunashukuru sana.
Umelizika kabisa.
Pamoja sana. Pamoja. Haina noma, tukutane baada ya dakika 90.
Mimi niwaambie tu mashabiki kwamba tuje kwa wingi Benjamin Mkapa kwa siku ya leo. Bahati ambayo tumeipata wana Yanga haitakaa ijirudie tena.
Tena.
Kwa nini nazungumza hivyo? Nakupa sifa. Wataalamu wote kubeba baranio.
Ba? Rudia tena hapo, umezungumza kizungu kile cha ndani kabisa.
Hapa sasa mnataka, unajua mimi ni mpangwa. Nataka mnichonganishe nionekane kama lugha sijui. Baranio.
Ba? Bana, mmesikia hiyo? Inaitwa bala?
Baranio. Mnataka doo ile.
Tuendelee.
Mnataka doo. Staki. Sisemi barando. Baranio.
Bara ni Yeah.
Mmenielewa? Wataalamu wa kubeba zile. Mmenielewa? Sasa pale nyinyi mnavyokuwa mnaipost mnaandika baranio. Mmenielewa? Oya, msinichonganishe hapo. Nataka niwaambie mashabiki, leo Messi anatufuatilia live kupitia Azam Max. Ousmane Dembele anatufuatilia kupitia Azam Max. Nani jana CR7 kamfuata Clara Luvanga, umenielewa? Kumwambia naomba unidownloadie nini? Azam Max kwa ajili ya kuwatch hii game. Umenielewa? Wewe uone hii ni bahati. Leo Azam wakituzoom tu mashabiki, Messi anatuona, Ronaldo anatuona, Dembele anatuona. Unataka nini?
Shukrani sana.
Na baada ya game ikiisha tu Messi anapost this is Yanga. Nani Dembele anapost this is Yanga. Ronaldo kule this is Yanga. Wewe hutaki kuonekana.
Bana, nashukuru sana Uchebe.
Ngoja mpaka hapo sasa hivi wewe mwandishi utamani kuwa Yanga? Utamani kuwa Yanga?
Hapana, mimi ni mshabiki wa michezo.
Leo sisi tunaonekana live.
Mshabiki wa michezo.
Watu wanatuwatch wakubwa. Mechi kubwa inaonyeshwa na watu wakubwa.
Pamoja sana.
Wewe vipi?